Msimu huu Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na mvua nyingi ambazo zimekuwa ni changamoto kwenye uzalishaji, lakini kwa maelekezo yako katika wizara yako uliotupatia kwamba tuungane na serikali kuweka maafisa ugani, kuwawezesha pikipiki, mafuta, maeneo ambayo yamekuwa na maafisa ugani, kwa kifupi sana ndio ambayo yamezalisha pamba, kwa sababu kwa maelekezo yako tuwasaidie usafiri, tutoe mafuta, lakini na mshahara wao. Na nafurahi kusema kwamba kwa maelekezo yako bado tunao maafisa ugani 15 ambao wako katika kata tatu, na mmojawapo ya kata kati ya hizo tatu ni moja uliopewa Mbutu jana. Ile kata ya Mbutu inaweza ikawa ndio inayoongoza Igunga kwa sababu walikuwepo maafisa ugani, na kata ile Mheshimiwa Waziri iko mjini na ni wajanja, na ndio kata iliyoanza kuzalisha ile mbolea ambayo umeizindua jana. Pia ni wale vijana ambao umetuletea kutoka SUA Dodoma, Morogoro, wakawa pale ndio wamekuja na hiyo teknolojia. Kwa hiyo bodi ya pamba ikawawezesha, wameweza kufanya kile kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kwa maelekezo yako hayo hayo tumekuja kupata mbolea kutokana na vijana ambao umewatoa chuo wakaja wakafanya hizi kazi. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na kata tatu, moja Igunga, moja Kishapu na moja Meatu. Na nikiri kabisa kwa upande wangu hizo kata zimezalisha vizuri sana, na katika hizo kata hawawezi wakasema kwamba mvua ilikuwa ni nyingi, kwa sababu wamepata maelekezo ya wale vijana namna bora ya kutumia viuatilifu, pamoja na kwamba walichelewa kidogo, lakini tumeona ni vizuri wale vijana wakaendelea kubaki, na tumepunguza uchafu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu baada ya kusimamia zoezi la uzalishaji wamesimamia pia zoezi la ununuzi wa pamba. Kwa hiyo pamba ikiingia chafu wanasema chambua, tukifuata pamba wanasema msichukue kwanza, pamba ni chafu. Kwa hiyo tumepunguza pia uchafu kwa asilimia kubwa, na baada ya kuona kwamba tunafaidika kwa kupunguza uchafu, tuliacha kununua pamba maeneo mengine, tumenunua zile zile kata tatu na tumepata pamba ambayo imekidhi mahitaji yetu kwa msimu, kwa mikataba ambayo tulikuwa tumeifunga. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi sana kwenye uzalishaji wa pamba, hayo ndio maelezo ya awali.
La kwanza, tuko kwenye ziara toka jana, lakini leo nimekuja kutembelea kiwanda cha Gaki Investment. Gaki ni mmoja kati ya wanunuzi wa pamba na ni mmoja kati ya wanunuzi ambao walikubali kushiriki kwenye programu ya ugani tuliyoianza katika msimu wa kilimo uliopita. Na yeye mwenyewe amesema mule ndani kwamba uzalishaji uliotokea katika kata za Mbutu na kata moja ya Kishapu na moja ya Meatu, uzalishaji ule umekifanya kiwanda chake kiweze kufanya kazi kubwa ya msimu mzima. Kwa hiyo mahitaji yake yote ameyanunua kutoka katika kata ambazo aliwekeza. Na serikali imeanza hii program ya kuwataka wanunuzi wa pamba kufanya investment na kuwa na contract farming. Na jambo moja ambalo nitaka niseme tu, katika nchi yetu zao la pamba limekuwa political badala ya kuwa zao la kiuchumi. Historically ukiangalia ukanda huu wote, wakulima wanaishia tija ya kilo 200, kilo 300. Ndio imekuwa hivyo, na ni kwa sababu tunadhani kwamba matatizo ya uzalishaji yanaweza kutatuliwa kisiasa. Kwa hiyo tulivyowashauri wanunuzi, yeye kawa mmoja. Na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, jana tulipozindulia ile program ya tractors kwa ajili ya wilaya zote za pamba, kijiji kile tulichofanyia ni kijiji ambacho yeye aliweka maafisa ugani na aliweka vijana watano katika kile kijiji. Pale ndiko ambako mmewasikia wale wakulima waliotoa ushahidi wa kupata kilo mpaka 1000. Sasa tujiulize swali, sisi ambao tuko mashambani, tunataka tufanye siasa ama tufanye uzalishaji unaotuletea maisha yetu kutuondoa kwenye umaskini? Kwa mwelekeo huu, baada ya majaribio hayo, kiwanda hiki mikataba yake yote ya export imehudumiwa na kata hizi Tatu ambazo amezifanyia uwekezaji. Sasa hebu fikiria wilaya, halmashauri zaidi ya 50 za pamba zote zikifata utaratibu huo, uwezo wa taifa letu kuzalisha pamba utafika kiwango gani? Leo hii tunaye mkulima hapa anapata kilo 1000 kijiji A, wa kijiji B ambaye tumeiruhusu siasa ichukue nafasi, mkulima anapata kilo 200. Kwa hiyo nilisema jana clearly na leo narudia. Tumelaunch hii program, tutaisimamia kwa nguvu. Sintaruhusu kuifanya siasa katika hili eneo la pamba tena, kwa sababu tumeona matokeo. Serikali saizi inaajiri maafisa ugani 2000 pamoja na sekta binafsi. Wao hawa wanunuzi wanaajiri maafisa ugani 500 kwenye program ya BBT. Sisi serikali tunaajiri maafisa ugani 1500 ambao wataenda kwenye vijiji vya pamba vyote. La pili, hawa wanunuzi tuliwaambia wanunue tractors, wamenunua trekta 100 na huyu za kwake zile pale. Sisi serikali kwa ajili ya pamba sasa hivi tumenunua trekta 400. Lengo letu tunapofikiria huko mbele, tunataka kila kijiji cha pamba kiwe kina trekta 2 ambazo zitafanya shughuli za kilimo kwa wakulima wale. Tumezindua mechanization, tutaendelea kuzindua wilaya zote za pamba. Kwa hiyo nimepita kujionea, nitumie nafasi hii kukushukuru Gaki wewe, nashukuru Tanzania Cotton Association na wanunuzi wa pamba. Ninaamini kwamba, na nimewaambia wenzangu wa vyama vya ushirika, huu ndio mwelekeo na ni lazima tuende kwenye huu mwelekeo ili tuondoke kwenye matatizo yaliyoko kwenye pamba. Wazee wetu wameondoka, wakulima kati ya miaka ya 90 mpaka leo wamebaki na tija ya kilo 200. Hatuwezi kuendelea na namna hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo serious, na mimi nawaomba wanahabari muwafikishie taarifa hizi wa Tanzania kwamba tumelaunch hii program na sasa tunawekeza kama serikali. Mheshimiwa Rais katoa fedha, tumenunua matrekta, tunayapeleka vijijini kwa ajili ya zao la pamba. Tutafanya hivi kwa mazao yote. Kila zao lina tabia yake, lina utaratibu wake, na kila zao litakuwa na structure yake ya kufanya kazi.